Nikautunga kwa ajili na kuenzi. Urembo wako dhahiri, macho yako metameta, shepu yako ni nakiri, nikikuona matata. Ah. Njoo nikupe mahaba ya Kigenda, kwako mimi nina surrender, Zagazani are my defender. Kama kutekwa uniteke nyara, nizame kwenye penzi ya bara, penzi letu wasilete swara, oh, wasilete swara. Kama kutekwa uniteke nyara, nizame kwenye penzi ya bara, penzi letu wasilete swara, oh, hey, yeah. RK Slay P. Kama kutekwa uniteke nyara, nizame kwenye penzi ya bara, penzi letu wasilete swara, oh, wasilete swara. Kama kutekwa uniteke nyara, nizame kwenye penzi ya bara, penzi letu wasilete swara, oh, hey. Washangaze, watashangaa, washangaze, watashangaa, washangaze, watashangaa, washangaze, watashangaa. Come closer, dance with me. I wanna make you the queen. Unavyoshika unanichanganya baby. I'm ready to call you my wifey. Give you everything. Penzi letu wawili kulipambua mashaka. Umejaa akilini, kila mara nakutaka baby. Nakutaka baby. Nataka hivi leo tukafunge ndoa. Pete nikuvishe. Kama ni mahari leo mimi nitatoa. Keki nikulishe. Dance with me, dance with me. Ninapenda jinsi unavyocheza with me, dance with me. Ninapenda jinsi unavyocheza. Ah, ah, onana, yeah, yeah. Maite amo, nakupenda sana. Kama kutekwa uniteke nyara, nizame kwenye penzi ya bara, penzi letu wasilete swara, wasilete swara. Kama kutekwa uniteke nyara, nizame kwenye penzi ya bara, penzi letu wasilete swara, oh, hey, washangaze, watashangaa, washangaze, watashangaa, washangaze, watashangaa, washangaze. Kama kutekwa uniteke nyara, nizame kwenye penzi ya bara, penzi letu wasilete swara, wasilete swara. Kama kutekwa uniteke nyara, nizame kwenye penzi ya bara, penzi letu wasilete swara, oh, hey, washangaze, watashangaa, washangaze, watashangaa, washangaze, hey, hey, watashangaa, washangaze, oh, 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 yeah.
It's your boy Palma KE alongside Champe the Don. So tuko ndani ya Ronnie Beats Studio, tuko na msanii hapa, maybe anaweza jiintroduce.
Yeah. Tabia zako nimesoma mie, zinavunja roho, mwendo wako kwa kweli unaua moyo. Yeah, what's up guys? This is RK SLAYB. Yeah.
So RK, unaweza tuambia jina RK ilitoka wapi?
Yeah, jina RK mwenyewe, jina langu RK. Jina langu RK penye imetokea sio mbali sana.
Ya RK ni ile ufupisho wa majina yangu yote. Alafu Slayb nikikupatia, naweza kupea hadithi fupi venye Slayb ilikuja. So mimi nilikuwa huyu jamaa mwenye alikuwa anapendwa na dem sana, unaona. Alafu mademu walikuwa wamenipea jina. Unaweza kuwa unatembea mtaani alafu unapata tu kuna jina fulani unapachika tu from nowhere, unaona. So kulingana venye nilikuwa natembea tembea, kuna venye najicarry out, mademu wakaanza kuniita Slay Boy, unaona. Jina kama ile. So kila mara nikipita, kila pale nikipita wananiita Slay Boy, Slay Boy. Sasa ikakuwa zoea. Ya, kila mtu akazoea kuniita Slay Boy. Ikawa kama jina sasa. Nikipita mahali, ona Slay Boy, Slay Boy ndio yule anapita. Sasa venye nilianza usanii, nikaona mimi tayari nishajulikana jina Slay Boy. Vipi sasa nikaenda kwa jina lingine ambalo halijulikani? Sasa nikachukua tu majina yangu yote nikaunganisha na Slay Boy. Na Slay Boy nikachukua B na Slay nikaunganisha ikakuwa Slayb. RK ni majina yangu kamili. That is Russell Khan. Russell Khan ni majina yangu kamili. Sasa nimefupisha tu majina hayo ikakuwa RK Slayb.
Yeah. So maisha yako, as in life yako kutoka uingie kwa music industry imekuwaje sasa? Is there
Maisha yangu yenyewe naweza kwambia imekuwa tamu, lakini pia imekuwa okay, imekuwa furaha na saa zingine imekuwa dhiki mazee. Hii kazi sio rahisi venye watu wanaiona. Hii kazi sio rahisi. Unajua kutafuta hela za kulipa audio na video na marketing mazee sio kazi rahisi. Unajua watu wanaweza ona eti msanii anachipuka chipuka wadhani eti ni kazi rahisi, sio kazi rahisi. Mimi mwenyewe nimeng'ang'ana mbaya sana. Nimefika pale nilipo sasa hivi, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, bado nang'ang'ana kwa sababu sijafika.
Ndio.
Unajua kitu kama hiyo.
So experience yako imekuwaje kuwork na Ronnie Beats?
Experience yangu kwanza naweza shukuru sana Ronnie Beats. Hii studio imenitoa mahali, imenitoa mahali na nina uhakika kuna mahali tunaelekea. Ya nimekuwa na shida mingi sana kutoa ngoma zangu. Niko na ngoma, nimeandika ngoma mingi, lakini sasa kupata platform ya kutoa ngoma zangu imekuwa shida kabisa. Sasa ndio nikapata, ilikuwa tu kama miujiza, nikajipata ndani ya Ronnie Beats. Na vile nilijiingiza kwa Ronnie Beats, nikasema hapa ndipo, hapa ndipo. Sababu audio, vile nilifanya project ya kwanza na Ronnie Beats, audio ilitoka fiti mbaya sana. Audio za Ronnie Beats zinatoka fiti sana, zinatoka ni audio quality. Sasa nikasema tu mi ni kama Mungu ananionekania, unaona? Hiyo ni kama miujiza. Sasa naweza sema kuwa na Ronnie Beats imekuwa kama baraka kwangu kwenye maisha yangu ya usanii, imekuwa kama baraka. Yeah.
So sa kutoka siku yenye ulianza umefanya like ngoma ngapi so far?
Sasa hivi ngoma ninazo mingi sana, lakini zenye zimereleasiwa ni 5. Nimerelease ngoma 5, video 4 ikiwemo audio 1. Yeah, lakini ngoma zipo mingi sana. Yeah, nimerelease ngoma mingi sana, hata kuna zingine bado zinaandaliwa. Sasa hivi venye unaweza ona hata kuna ingine iko jikoni inaandaliwa, unaona? Yeah.
So kwa hizo ngoma kuna collabos ama ni singles tupu?
So kwenye hizo ngoma collab niko na ngoma moja. Ngoma moja ni collab na hizo zingine ni singles. Sasa hii collab ni ngoma yangu ya kwanza by the way. Hii ngoma yangu ya kwanza wakati nilikuwa naingia kwa industry. Sasa unajua sikuwa najua hii mambo na production whatever, mambo na okay, hata kusimama kwa mic kuweka hii headphones kwa masikio nilikuwa nashindwa kwani inawekaje? Unaona? Lazima ningehitaji mtu wa kunielekeza, unaona? Mtu mwenye anajua, mtu mwenye ashakuwa kwa industry na anajua inafanywa hivi na hivi. Sasa nilichukua jamaa fulani, jamaa wa rap. Sasa huyu jamaa nilimweka sababu gani? Unajua nilikuwa na wasiwasi, hii ngoma nikitoa itatokaje? Sababu ni mara ya kwanza, mara yangu ya kwanza kutoa ngoma. Nilikuwa na wasiwasi itatokaje? Ndio maana nikatafuta hiyo flavor ya rap ikiongezwa na flavor ya bongo flavor. Unapata ngoma inatoka kali. Sasa kwa sasa hivi niko na collab moja. Hizo ni miradi zangu, collab moja. Lakini miradi zingine za watu wengine, za wasanii wengine, collab nimefanya mingi sana. Yeah.
So ngoma yako ya kwanza ilikuwa Sijuti.
Yeah, Sijuti.
So unaweza ambia mafans, unaweza tuambia what
Then Sijuti is a very nice story. Nikianza kuhadithia story ya Sijuti, sijui hata kama anaweza maliza leo, lakini acha tu nifupishe kiasi. Sijuti kitambo kiasi, mimi mwenyewe nilikuwa Mtu mwenye yani nilikuwa na shida ya kupenda msichana. Mara mingi tunaweza, okay, mi nilikuwa tu hivyo, watu wanaweza niita sijui pastor, watu walikuwa wananiita pastor sababu hawataniona msichana eti ni girlfriend wangu. Nilikuwa na shida ya kupenda, unaona? Lakini wasichana walikuwa wananipenda, lakini mimi nilikuwa na shida ya kupenda. Sasa ikafika siku moja nikapatana na mrembo fulani. Msichana aliumbwa akaumbika. Mungu alimtengeneza akiwa ametulia tuli na Yesu akiwa kando yake kama mtu wa mkono. Unaona? Sasa huyu dem alikuwa mrembo sana. Na penye nilimuona tu mara ya kwanza nikasikia kitu ndani ya roho. Roho ikaanza kudunda dunda, unaona? Ikaanza ku feel love. Yeah, hapo ndo nilianza kupenda. Sasa venye nilianza kupenda hivyo, na nilikuwa na damu ya usanii pia ndani yangu tayari. Nikahisi tu naanza kuandika ngoma kuhusu hiyo mapenzi. Okay, hiyo ni a true life story. Yeah, hiyo ngoma ni true life story. Sasa ndio niliimba hiyo ngoma ya Sijuti Kukufahamu. Sijuti Kukufahamu. Unajua huyo alikuwa mrembo sana na watu huku nyuma pia walikuwa wanaongea, how comes? How comes RK leo hii ako na mrembo? Sasa ndio nikapata lyrics. Wanabonga sana watalala, kwenye penzi lako nishazama. Nipe nipe nafasi nitakazana, mimi sijuti. Sasa inaingia napo, unaona? Sasa Sijuti, story ya Sijuti nayo imekuwa story nyingine tamu, yeah, na tena tamu zaidi.
So unaweza talk to your fans. Yeah.
Yo yo fans, mazee, asanteni sana kwa sababu mmekuwa kama msingi kwenye mziki yangu. Isingekuwa nyinyi mimi sijui ningefika wapi. Sababu bila fans hakuna mziki. Unajua kitu kama hiyo. Yeah, sasa mimi ni RK SLAYB. Miradi nimefanya mingi na bado tunaendelea kufanya miradi mingi hapa Ronny Beats. Na my social handles naitwa RK SLAYB, YouTube channel yangu ni RK SLAYB KE. Ukitafuta pale utaona miradi zangu. Instagram RK SLAYB KE. Facebook fan page niko na fan page FB RK SLAYB. Kwa mtandao wote mpaka Twitter ni RK SLAYB. Ingia pale, tupatane pale, tusukume gurudumu mbele.
So make sure you follow our msanii wetu and.